Juzi ametuma waziri mmoja pale Nakuru kutukana jamii yetu. Huyu waziri ndio mwenye kuuza madawa ya kulevya katika Jamhuri ya Kenya. Sasa mimi nasema wewe mtu ya kuuza madawa ya kulevya, who are you to lecture the Kikuyu community about their issues, about their leadership? Wewe unazungumza ukiwa nani? Wewe kazi yako ni kuuza madawa ya kulevya. Umeua watoto wetu, umeharibu maisha yao. Alafu unaenda Nakuru ati kuambia ati jamii wa Kikuyu ati vile wanatakiwa kukaa na vile wanatakiwa kujipanga. You have no moral authority to lecture our community on their issues and their leadership. Unajua siku Kasongo alileta hiyo mtu kwa baraza la mawaziri, nikamuuliza, wewe Kasongo, mimi umenipatia kazi ya kupigana na madawa ya kulevya na pombe, na mimi nang'ang'ana, mbona umelete mtu anauza madawa ya kulevya kwa baraza la mawaziri? Sasa kama anakaa anaketi na sisi kwa baraza la mawaziri, tutapigana namna gani na hii vita? Akanifukuza. Akaenda hapa mlimani akatafuta mwingine ya madawa ya kulevya akalete. Sasa katika baraza la mawaziri iko watu wangapi? This is the only country in the world where two drug barons sit in the cabinet. Si ndio? Sasa wewe Kasongo, hata kama unachukia hii watu ya mlima kiasi gani, mbona unatumia mtu ya kuuza ya madawa ya kulevya kuja kupatia sisi lecture on how to arrange our issues? Wewe mtu ya madawa ya kulevya, endelea. Nasikia unataka kuwa deputy ya Kasongo, ndio muuze madawa na yeye, na kama atachukua wewe kama running mate, kazi yetu itakuwa rahisi sana. Presidential candidate ni mwizi, running mate ni muuzaji wa madawa ya kule. Uchaguzi umeisha haujaisha? Eh? So wewe nikwambie mtu ya madawa ya kulevya, instead of lecturing us the Kikuyu community, be prepared next year in November tutapeleka wewe jela na kukushtaki kwa kuharibu watoto wetu.
Wewe William Ruto, let me remind you, Nairobi Hospital is a private entity. Keep off. You have no business in a private company. If you really care about hospitals, take time to address the challenges in Kenyatta National Hospital, which is a public hospital. As we speak today, there are no blood bags in Kenyatta National Hospital. There are no reagents for the laboratory. There are no drugs. In fact, there is no food. Wale watu wanapelekwa Kenyatta hawakufi kwa sababu ya ile ugonjwa ilifanya wapelekwe, wanakufa kwa sababu ya njaa. Na hii pesa yote imelipwa eCitizen, which is owned by William Ruto. Ile pesa wagonjwa wamelipa inaibiwa. Lakini nataka nikuambie vile nilikuambia jana, hatutakubalia wewe kuiba Nairobi Hospital. Because vile unaenda, tukikubalia uibe Nairobi Hospital, utakuja kuiba Lee Funeral Home. Na hatutaki tufike hapo, si ndio?
Kenya ni tofauti sana na Uganda. Kenya ni tofauti sana na Tanzania. Wakenya ni watu ambaye hawezi kubali kutawalwa na mabavu, hawezi kubali mauaji. Viongozi wa Afrika Mashariki wameambukizana tabia mbaya. Unajua, huyu rais wetu anaonekana anaiga mfano ya rais wa Uganda Museveni na yule wa Tanzania. Na mimi naona pia huyu rais wetu anaweza fikiria ya kwamba anaweza iga mfano ya rais wa Uganda aendelee mwaka 40. Haiwezekani.
Unapanga kuwania urais 2027?
Ndio, mimi ni mgombea kiti cha urais mwaka 2027 na niko na matarajio kubwa sana, na niko na imani ya kwamba Wakenya wananipenda, wananijua na watanipatia nafasi niwaongoze. Lakini pia tumekubaliana ya kwamba ndio tumtoe William Ruto, lazima tukuwe na candidate moja wa upinzani, na tuko wengi karibu sita saba, na tumekubaliana kila mtu atafute umaarufu pahali ametoka katika chama chake, kila mtu auze sera zake, auze candidature yake, lakini hapo mbele tutaketi chini tuulizane maswali, tuambiane kati ya sisi zote nani ako na umaarufu ya kumtoa huyu William Ruto.
Hili swala mtazamaji.
I'm therefore very excited to come here to join our young people in this great movement of Niko Kadi.
And I am very happy to be associated with this movement, and I have absolute faith in our young people. I love them and I trust them, and I know they will not let this country down. I know the young people will do this country proud, and it is them who have the power because they are incorruptible. They cannot be bribed with the beans and rice. They cannot be bribed with handouts. They will make the right decisions, which is good for the benefit of this country.
Tumeanza operation inaitwa Fagia, ya kufagia takataka na wasaliti wote na Kasongo. Nikisema harambee, museme fagia. Harambee! Wasaliti wote, UDA, Wheelbarrow, Waiguru, Getare, Kasongo, Soprano, Tokonia, Kudagotome, Gati, wasaliti, Soprano na Kasongo, na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Mambo ya SHA. Mimi nimepata ushauri kwa wataalamu wa mambo ya afya na mambo ya insurance, na wameniambia hiyo mfumo wa SHA ilikuwa mambo ya wizi, kwa hivyo haungekaa siku mingi. Wameniambia ndani ya miezi 6 huo mpango wa SHA utasambaratika na SHA itakufa. Na sisi tunaogofya mahospitali zetu, hasa zile za kanisa, zile za Mission Hospital, pesa yao itakuwa na SHA. SHA ikianguka, hiyo mahospitali yote itaanguka na tutapata matatizo mambo ya matibabu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia mahospitali saa hii wanadai SHA shilingi bilioni 90, waitishe SHA hizo pesa, wakae nazo, SHA isianguke wakuwa na deni ya 90 bilioni. Hapo mbele tunauliza mahospitali wasikubali kutibu bila mpango kikamilifu. SHA kwanza iweke deposit ya mwezi moja kwa hospitali, ndio mahospitali isikuje kufilisika SHA ikisambaratika.
Na mundu ucio ng'ang'ane nake ndimumagarie, ndimutwarithie kuma State House.
Oh my God.
Ndimũikũrũkie nginya flyover nĩwe ũcio nginya Kĩnũngi, nĩguo ũcio o Naivasha, ũcio o Gilgil, nĩwe ũcio o Kikopey, o Nyaikuru, ambate ũguo nginya Mau Summit, tũmũikũrũkie nginya Timboroa, Eldoret town, nĩwe ũcio hau nĩho mũrĩ nĩguo mũkwenda.